Tayari kikosi cha Tanzania Taifa Stars kimeshaanza safari ya kutokea pale nchini Misri moja kwa moja kuja nchini Tanzania. Hii ni mara baada ya gemu yao dhidi ya Uganda kukamilika ambayo ilichezwa mnamo tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2023, ambapo tukashuhudia timu ya Tanzania Taifa Stars ikipata ushindi wa bao 1-0, goli likifungwa na Simon Happygod Msuva mnamo kipindi cha pili. Sasa katika hiyo safari ya kurudi huko kuna picha imenaswa ambayo inamuonyesha Feisal Salum Fei Toto pamoja na Aishi Manula. Kama unavyoona kwenye marejeo ya picha hapo, unamuona Feisal Salum Fei Toto akiwa anatabasamu. Inaonekana kuna kitu fulani hivi aliambiwa na Aishi Manula mpaka akaamua kutabasamu, huku yeye Aishi Manula akiamua kuinamisha macho yake chini kama akionyesha kudharauliwa fulani hivi na Feisal Salum Fei Toto. Kupitia vyanzo mbalimbali vya habari vinadai ya kwamba huenda Aishi Manula amemshawishi ama amemshauri Feisal Salum Fei Toto arejee katika klabu yake ya Young Africans. Kama unavyojua kwa sasa Feisal Salum Fei Toto bado ni mchezaji halali wa Young Africans, lakini hawana maelewano mazuri baina ya mchezaji pamoja na timu. Sasa huenda bwana Aishi Manula ameamua kulivalia njunga swala hili na kumshawishi huenda basi Feisal Salum Fei Toto arejee katika klabu yake ya Young Africans. Sababu za Feisal Salum Fei Toto tokea Novemba mwaka jana hajacheza, lakini kwenye timu ya taifa performance yake ipo vile vile. Huenda bwana labda Aishi Manula alivyoona vile akaamua amchane makavu Feisal Salum Fei Toto arejee katika klabu yake ya Young Africans. Kama unavyojua kwa sasa Young Africans wapo kwenye kibarua kizito cha michuano ya kimataifa na kwa sasa wameshatinga hatua ya robo finali. Basi Feisal Salum Fei Toto arejee akaongeze nguvu kikosini. Huenda labda Aishi Manula alimshawishi hivyo. Tafadhali endelea kutufuatilia, ni kuombe usubscribe YouTube channel hii ili kwanza kabisa ujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika.